Katika kipengele hiki cha kukata tamaa tunazungumzia kipengele cha mwisho katika mada hii ambayo yenyewe inasema kushindwa. Kuna watu wamefanya shughuli mpaka wamefika mwisho, wasema mimi basi siwezi tena, nimeshashindwa hii biashara, nimeanza na kuendelea mara 10, basi hii ya 11 ndio ya mwisho, mimi siwezi kusonga mbele tena. Hapana, mimi nishatafuta mtoto sana, siwezi kupata mtoto tena, acha sasa hivi niache. Okay, nimeomba Mwenyezi Mungu anipe mume mara nyingi sana kwenye tahajudi. Nimeshaswali tahajudi mpaka nimepoteza hesabu ya tahajudi zangu. Mimi sitaki tena mambo ya kuswali. Acha nimwachie Mwenyezi Mungu na acha ninyamaze leo. Nimeshashindwa tayari. Nimekata tamaa. Hapa tunazungumza na hawa waliokata tamaa na hawa ambao wamesema basi mimi nimeshindwa. Tunakwenda kwenye riwaya na hadithi za watu wema, tunaenda kumwangazia Bibi Sara. Yeye pamoja na Nabii Allahi Ibrahim walitafuta mtoto kwa kiasi muda mrefu sana, mpaka wakafika kiwango leo tumekata tamaa kwa sababu ya umri, tushukuru Mwenyezi Mungu, tunyamaze. Na yule yule Mwenyezi Mungu aliwafanya wasubiri, na yule yule alileta njia ya wao kupata huyu mtoto saa ambayo wameshindwa kabisa, asema basi tusisonge mbele wala tusifikirie lolote. Lakini malaika hawa waliingia kama wageni katika ile nyumba, wakamwambia Nabiillahi Ibrahim kwamba wewe, sisi tunatabiri utapata mtoto. Akasema vipi basi na mimi tayari nimeshakuwa mzee. Akamwambia Mola wako atakupa mtoto. Lakini vipi baada ya Nabiillahi kupewa huyu mtoto? Mtoto huyu pia akapata mtihani wa pili, yabidi mtoto huyu amtoe kama sadaka mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni wangapi tungepokea jaribu hili na kushukuru? Lakini akataka kumtoa. Alipotaka kumtoa, Mwenyezi Mungu akamwambia hapana, badali yake fanya hili, fanya hili, kisha ikawa sunna mpaka leo watu na sisi nasi tunafanya. Lakini Mwenyezi Mungu anasema vipi kuhusu kushindwa? Anasema katika sura ya 7 aya ya 56, semeni na Mola wenu mlezi kwa matarajio na hofu, na kuwa rehema zake ziko karibu na wafanyao wema. Ikiwa wewe unafanya wema, ikiwa matarajio yako yote yako kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, sema naye. Una hofu, mweleze. Una matarajio, mshirikishe. Kabla hujashindwa, mwambie, naogopa Mwenyezi Mungu mimi nitashindwa, na kabla ya kushindwa naomba unisaidie nipate nguvu ya kusonga. Lakini Mola wangu mimi nina hofu ikiwa nitashindwa kupata mrithi kama Zakaria, basi nijalie Mola wangu mimi nipate mrithi. Hata kama ndoa kwangu itakuwa mtihani sasa kuipata, lakini mimi nitafariki. Nikifariki nani atanisomea Fatiha kama usiponipa mtoto? Lakini Mola wangu mimi nahofia nisijetekwa na zinaa. Nisaidie niepuke zinaa kwa kunipa mume mwema, mstaarabu, nami nipumzike. Naam.